Sote, tushirikiane sote, tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Ndio hivyo, mimi nataka niwashukuru sana, na mimi nataka niwaulize viongozi wote wenzangu, tafadhali, tunataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Leo asubuhi, nataka mnisikize vizuri. Leo asubuhi nimetoa pesa bilioni 1.7 ya wavuvi wa hapa pwani nikiwa Mombasa. Hapa Kilifi najenga landing site ya shilingi milioni 230. Hapa kwenu Kilifi tanunua boat tano ile inafanya deep sea fishing, tuhakikisha kwamba wavuvi wetu wa hapa Malindi, wa Kilifi wanaweza kufanya hiyo biashara kwa taratibu na kwa njia ambayo itawapatia mapato na itupatie chakula. Vile vile nimesema kwa mara ya kwanza Kenya sasa tumetoa leseni kwa ile vessel ambayo inafanya industrial fishing. For the first time in the Republic of Kenya, we now have an industrial fishing vessel licensed carrying the flag of the Republic of Kenya, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila mwaka tunapata tan 10,000 ya samaki na tunapata pesa karibu bilioni 4 kila mwaka. Na nimeambia wizara ya kwamba that is the first industrial fishing vessel, lakini ndani ya miaka 3 tunataka kuwa na kati ya 10 ama 15 ndio tuweze kubadilisha biashara yetu ya uchumi samawati, tuhakikisha kwamba we are growing our blue economy resources to make sure that we use it for food security and for economic growth. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Nimeambia pia huyu mrembo wenu, mheshimiwa wenu Amina Mnyazi, hapa nilikuja tukaanzisha Technical Training College, si namna hiyo? Nishakubaliana na yeye hiyo Technical Training College. Sasa nitakuja niwajengee hostels ya wanafunzi pale. Nitawapatia pesa ya kwanza milioni 150 ya kujenga hostels ya pale katika hiyo Technical Training College, ndio hawa vijana wapate mahali ya kusomea, kupata taaluma, kupata elimu, ndio tuwe na watu ambao watafanya kazi taifa letu la Kenya tukiwa tumewapanga na elimu ya sawasawa. Tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Haya, huyu Amina pia ameniambia mko na shule ya Kakuyuni Boys. Hawa vijana wa Kakuyuni Boys. Mimi mheshimiwa, kwa sababu umeniambia mambo ya hawa vijana na nimepanga wale wasichana wa Shumani pale, hawa vijana pia lazima niwapange. Kwa hivyo sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo nitakupatia shilingi milioni 2 upatie shule ya Kakuyuni Boys hii pale waweze kuendelea na mambo yao na kujenga mambo yao. Tumekwisha kubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuungane? Hebu nione kwa mikono wala anasema tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu ya masaa, nimuite gavana wetu Mheshimiwa Gideon Mung'aro aweze kuwasalimia, aonyeshane hawa viongozi area.
Haya, Wamalindi oye! Wamalindi oye! Mimi nataka nichukue nafasi hii, watu wa Malindi, wa Kilifi, wa Pwani na Kenya kwa ujumla, nimshukuru sana rais wetu kwa sababu ya ile heshima kubwa ambayo alikuwa amenipa kufanya kazi chini ya uangalizi wake katika baraza la mawaziri.
Na mimi nataka niseme hivi jameni, yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza yanahitaji tumpe nafasi akaweze kuyatekeleza. Kumekuwa na hali ya hatihati, na mimi nataka nirudie kama vile nilivyosema Watamu, ya kwamba kile ambacho rais wetu anakiona akiwa amekaa, mimi Aisha Jumwa siwezi kukiona kama nimesimama. Na nataka nimshukuru kwa sababu ya kuiweka nchi kwanza kabla mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze rais wetu kwa ile nafasi ambayo alikuwa amenipa na ile nafasi ambayo atanipa, na pia nimpongeze sana kwa ile nafasi ambayo amempa ndugu yetu Joho, na pia nimpongeze kwa kumrudisha tena ndugu yetu Mvurya katika baraza la mawaziri. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, hii pwani mimi hivi sasa, si kila mtu wako. Mimi nataka hii pwani hivi sasa sisi wote kutoka Lamu hadi Kwale tusimame nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu mimi nataka nimwambie hata gavana wetu ya kwamba hii Kilifi County haijawahi fanyika maandamano hata siku moja. Na tunapofanya maandamano haharibikiwi tu William Ruto, anaharibikiwa mpaka gavana wetu ndani ya Kilifi County. Kwa hivyo sisi tuhakikishe ya kwamba maandamano hapa Kilifi County marufuku, isifanyike tena, kwa sababu tunaharibikiwa. Kilifi hii ni mahali ambapo tunaendekeza utalii kwa sana. Kwa hivyo tunapoweka maandamano hapa, sio kuwa tunampiga rais kule juu, tunaumiza kaunti yetu, tunaumiza gavana wetu, na mtalii mmoja akija hapa ni ajira kwa vijana. Tutahitaji waiter, tutahitaji animator, tutahitaji housekeeper. Kwa hivyo mimi nawasihi ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameleta amani katika taifa letu la Kenya. Mimi pia nataka niwe balozi wa amani katika region yetu ya Pwani, na nawaunga mkono wale wote ambao wanafanya sasa kazi na rais katika cabinet kwamba wamsaidie. Manifesto ya rais wetu ni nzito. Mimi nataka niwaambie nilimwamini na muamini na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Niaminini mimi. Munaniamini tukamuniamini. Nakuzanikiamba Ruto anafahe tukafaha. Famtsagula kafumtsagulire. Vivi naambira kaheri Ruto anafaha na ananielewa, ananimanya, ananielewa. Muna tabu yani, lakini kumala kupata na upate, kumala kuujwa nani ujwe. Kwa hivyo mimi nitakuwa serikalini. Asanteni sana. Na la mwisho nikimalizia, nataka niwaambie wale ambao wananipigia pigia simu ati nimeachwa na rais. Mimi siko soko. Mimi siko soko. Mimi niliunda serikali hii na niko ndani ya serikali na nitakuwa serikalini na sitatoka serikalini. Niko na William Samoei Ruto, maana nilimwamini na ninamwamini. Kwa hivyo siko soko. Simu nyingi punguzeni. Asante.
Aya, asante Waziri Aisha. Malindi hoye! Tusalimiane kwa hewa mjasindaze. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Wangapi wanafurahi kuona rais? Nione kwa mikono hapa kama mnamkaribisha. Asanteni sana. Nafikiri rais, hapa kuna watu leo siwezi kuwanyima. Utanisamehe, nitawapa nusu dakika, nusu dakika. Ubaya sasa nimeita Aisha kwanza, sasa nimekwama. Sasa huyu MCA nitakufanyaje bila protocol? Utasalimia tu mheshimiwa, mambo ya county mimi ndio nitaongea. Wewe ongea ya hapa kwa sababu ni UDA, nikikunyima utaniuza kwa rais, ndio? Haya, ndio tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Wale Waislamu, asalamu alaikum. Wananchi wa Kakuyuni, wa Kilifi na wa Kenya, habari zenu? Kwanza nataka nichukue nafasi hii niwashukuru Nikiwa majina yangu naitwa Morris Dadu Inzano, MCA wa kipekee katika sub county yetu ya Malindi, niliyechaguliwa kupitia chama cha UDA, nikiwakilisha wananchi wazuri wa Kakuyuni. Rais, umefika, karibu na msafara wako. Baba, my party leader, nina mambo manne ninakuomba. Kwanza, ninaomba mradi wa Kavunyalalo Integrated Irrigation Scheme ambao ulianza 2014 ukakwama, umeingia baba, umekuja wodi yako, wodi ya mtoto wako uweze kufufua. Pili, ninaomba baba, gavana ananisaidia kutengeneza barabara, lakini pia wodi ni nyingi, bado kilomita 12 unimalizie ile lami ili wananchi waweze kupata usafiri mzuri. Baba, ninakuomba vijana wangu katika mashirika ama serikalini, vijana wangu wa Kakuyuni uwashike mkono ili tuweze kwenda mbele. Mwisho nasema hivi, tunakuunga mkono Rais, na pia tuko na sako 5 za bodaboda, Jilore, Kakuyuni, Ganda, Shela na Town Ward, uweze kusaidia ili kuinua bodaboda wa sub county yetu ya Malindi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na tuko pamoja. Asanteni sana.
Haya, asante Hinzano. Wacheni nichukue nafasi hii nimwalike mbunge wa Malindi Mheshimiwa Amina Mnyazi. Karibu.
Haya, Kakuyuni hoye! Malindi hoye! Jamani, muna raha mama, hamuna raha?